Tukielekea huko nchini Uingereza, tunafahamishwa kwamba Waziri Mkuu wa Uingereza Keir Starmer ametangaza mpango wenye vipengele vinne wa kushirikiana na Ukraine kumaliza vita na kulinda nchi hiyo kutokana na Urusi. Uingereza, Ufaransa na nchi nyingine zitaongoza muungano huo na kujaribu kuihusisha Marekani katika uungaji mkono wao kwa Ukraine, alisema. Hii ni baada ya mkutano wa kilele wa viongozi 18, wengi wao kutoka Ulaya, akiwemo Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye alisema mkutano huo umeonyesha umoja wa Ulaya katika kiwango cha juu sana ambacho hakijaonekana kwa muda mrefu. Haya yanajiri siku mbili tu baada ya mabishano makali kati ya Rais wa Ukraine na Rais wa Marekani Donald Trump katika ikulu ya White House. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari muda mfupi baada ya mkutano wa viongozi hao, Starmer alisema mambo manne yaliyokubaliwa ni pamoja na kuendelea kutoa misaada ya kijeshi kwa Ukraine na kuendelea kuongeza vikwazo vya kiuchumi kwa Urusi. Amani yoyote ya kudumu lazima ihakikishe uhuru na usalama wa Ukraine, na Ukraine lazima iwepo katika mazungumzo yoyote ya amani. Kuongeza uwezo wa ulinzi wa Ukraine ili kuzuia uvamizi wowote wa siku zijazo. Kukuza muungano walio tayari ili kutafuta mpango wa amani wa Ukraine na kuhakikisha amani yake ya baadaye. Sir Keir pia alitangaza nyongeza ya pauni bilioni 1.6 sawa na dola bilioni 2 ya fedha ili kununua zaidi ya makombora 5,000 ya ulinzi wa anga. Nyongeza hii inakuja baada ya mkopo wa paundi bilioni 2.2 ili kutoa msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine kutoka katika mali ya Urusi iliyozuiliwa. Waziri mkuu huyo hakueleza ni nchi zipi zimekubali kujiunga na muungano huo. Uingereza imesema itaongeza misaada yake kwa jeshi la ardhini na angani nchini Ukraine. Ulaya lazima ichukue hatua hizo, amesema, kabla ya kuongeza kwamba makubaliano hayo yatahitaji kuungwa mkono na Marekani na kujumuisha Urusi, lakini Moscow haiwezi kuruhusiwa kulazimisha masharti. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.